Kadzo, ni mjadala mzuri na ni mjadala ambao lazima mtazamaji tuweze kumfahamisha jinsi kinaga naga mambo yalivyo. Mimi nitakubaliana na dadangu Kamche Menza kwamba mimi pia siwachukii maex wangu, maana si mmoja, wengi wampangana foleni na sina chuki nao. Lakini sijui upande wenu nyinyi wanawake ndio mna chuki, labda mtanikosoa, mama atanikosoa, ataniweka sawa, lakini mimi sioni, kwa sababu katika swala zima la mahusiano yoyote ya kimapenzi, mtazamaji, lazima kuwe na urafiki pale ndani yake. Kwa hiyo penzi likiisha, urafiki bado upo, kitu ambacho nyinyi huwa mwafanya wanawake kiasi cha kwamba mpaka sisi ambao tumeachana na nyinyi mnatuwekea chuki. Kuna vigezo mbalimbali. Kwanza, Kadzo, yategemea mimi na wewe tuliachana vipi. Kama tuliachana kwa ubaya, chuki itakuwa, lakini kama ni ile Kadzo, sumpata kaindi sawa, na mimi ninapata anyango kule, basi tusifiane nia nini. Lakini Kadzo, mimi nakwambia memory nitakutumia, si ni rafiki yangu, at least nkutizitizi. Kwani kuna ubaya gani ukimtu?
Aha, ndo wale tumsemaje sisi hapa?
Sioni ubaya, sioni ubaya.
Tumsemaje sisi hapa?
Memory nitakutumia, tukumbushane mahali tulipotoka, angalau ule urafiki uendelee kudumu. Lakini shida inakuja hapa, nyinyi wanawake, kwa mfano Kadzo, nimezaa na wewe, alafu ukakataa kunipa yule mtoto mimi, ukasema waishi na yule mtoto.
Naam.
Kwa hiyo mimi itahitajika kuweza kujukumika majukumu yote yule mtoto.
Naam.
Sasa wivu wako utakuja pale ambapo sikutumii mapeni ya mtoto, lakini mtoto namshughulikia mimi mwenyewe. Utaweka chuki. Number one. Number two, mimi niki move on, nyinyi wanawake sana sana wamweka chuki. Pengine mimi mpate toto toto kweli, nishakuacha we, kaa huko Zariguta tarinenepe mwenyewe, ninakwenda Kisumu ninajinyakulia, waona tuanawiri mpaka tununua helikopta. Chuki utaileta.
Halo.
Kwa hiyo yategemea, Kadzo.